Furaha Bulenda Justine ni mama ambaye amekuwa miongoni mwa mamia ya wakazi wa mji wa Sake ambao wamefunga mizigo na vitu vyao vichache vilivyobaki wakati wa vita vya M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amerudi katika mji wa Sake wilayani Masisi akitembea kwa miguu na wenzake wakiwa wamebeba mizigo mizito na watoto wakitembea kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma.
Natoka Lushagala tunaenda Sake juu wanatuambia tutoke Mungambi, turudie kama tutakufia kwetu, tukufie kwetu Sake.
Yaani mnarudia nyumbani?
Tufanye nini? Wanatuambia tutoke Mungambi.
Leo tumerudia, walitutangazia Mungambi ase walisema turudie. Tukasema mbona tunarudia, vita imeisha. President akatuambia mko kuja kurudia, juu alisema tu mrudie.
Wengine wakiomba kushinikizwa kijamii ili warudi katika maisha ya kawaida, kwani makazi yao imeshachomwa moto na shamba zao kuharibiwa wakati wa vita vikali vya M23 na jeshi la serikali.
Tunataka cha kwanza mutuletee madawa, cha pili maji, cha tatu mutuletee chakula, hatulime na amani. Muhimu tutetee kwa wakuu wa viongozi, tupate amani na usalama. Twende tulime mashamba, tulete chakula. Lakini huku kwa tunaenda teseka na njala na tunaenda kufa. Hapa tuko na teseka, mkimbizi anarudishwaka na onera, lakini mtu kwa narudia na mateso na tunaenda teseka ya huku njala.
Tunaamua kurudia kwetu Sake, lakini tunaomba tu amani. Amani tupatilie tu kwa amani ndio yenye tunataka. Tuko na hama na boga, hatuna cha kupatia watoto. Jala tuko naenda hatuna kitu munyumba na hatuna manyumba, tunaenda pikia nje.
Zilfa Kubuya alikuwa katika kambi ya Mugunga, kwa sasa amewasili nyumbani kwake na kuanza usafi.
Natoka mkambi M23 aliyatangazia kusema kama turudie mwingine ishakuwa salama, turudie kunyumba. Sisi wote tumebomola kiveranja tumerudia. Maisha yangu ya kesho kazi zikuwe, tupate franga tena gizi tulikuwa pata franga kawaida, tujenge, tutumike tena tuone kama tutapata nyumba ingine.
Haya ni mabaki ya makazi ya mtu ambayo yamechoma moto, lakini tu kuna sehemu ndogo ambayo imebaki. Katika sehemu hii nyingine, ukiona hapa kulipigwa ni risasi ambazo zimeharibu makazi. Wengi wakiwa katika ukimbizi hawana tena pesa ama uwezo wa kujenga upya, wakiomba jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kimataifa kuweza kushindikiza wanavijiji kwenye vijiji vyao ili waanze maisha mapya. Vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepelekea maelfu ya wakazi kuwa wafukara ama wamasikini kama vile wanavyozungumza. Eneo hili lilikuwa linahifadhi maelfu ya wakimbizi, wengi wa ndani, likijulikana kama kambi ya Mugunga, lakini kwa sasa mahema yameondolewa. M23 imesema haina maana yoyote kambi kubaki mjini Goma, kwani vijiji vyao vimepata amani na usalama. Austere Malivika, VOA, Goma.